Miongoni mwa wanufaika wa TASAF ni Aziza Ramadhani, mkazi wa mtaa wa Bobogwa, kata ya Majengo, katika manispaa ya Kigoma Ujiji. Anasema alianza kunufaika na mpango huo takriban miaka 5 iliyopita baada ya kuteuliwa kati ya wanufaika kadhaa katika mtaa huo kutokana na maisha duni yaliyokuwa yakimkabili. Aziza anaishi na watoto watatu, ambapo wawili ni wa marehemu dada yake na mmoja ni mjukuu wake, na wote anawasomesha na amemudu kukarabati nyumba yake.
Hapo awali nilikuwa nafanya kazi ndogo ndogo za biashara sokoni, lakini baada ya kuugua kwa muda mrefu nikawa nimesimama, nimekaa nyumbani. Sina ninachojisaidia zaidi ya watoto wahangaike ndio waniletee. Lakini baada ya mpango wa TASAF ulivyokuja ukawa ni ukombozi kwa wanangu. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, mpango wa TASAF umeniboresha. Ili banda langu nilijenga kwa mpango wangu mwenyewe wa biashara, ambapo nilipokuwa na nguvu nilijitahidi nikawa nimejenga banda langu hili. Lakini sikuliboresha kama inavyoonekana hivi sasa. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mkoani Njombe tumekutana na Fatma Mpete. Anasema TASAF imemwezesha kuanzisha mradi wa ufugaji wa kuku wa kienyeji kwa kuanza na kuku watano na sasa amefikisha kuku 50. Hata hivyo, anasema mradi huo alioanzisha kwa kupewa shilingi 35,000 na TASAF haukidhi mahitaji mengine muhimu ikiwemo kulea wajukuu wake.
Wakati nimeanza kuchukua hela hizo za TASAF ndio nimeanza kufuga hizi kuku. Sijawahi kufuga mifugo yeyote, nimewahi. Ndio TASAF nilivyoanza kuchukua hizo hela ndio nimeama kuaminisha kufuga hizi kuku. Mama aliyotuelezea kila mtu afuge kuku apate faida ya kwake. Ndio faida yangu niyofuga kuku ndio hii hapa.
Mkoani Rukwa, mmoja wa wanufaika ni mjane Evelanda Mbalazi ambaye anajivunia fedha za TASAF zilizomsaidia kujenga nyumba ya vyumba vitatu na kulima shamba la ekari 2 za maharage.
TASAF na msaada, maana mimi nilikuwa mjane, nilikuwa na nyumba ya majani, ilikuwa imeota na majani juu, lakini saa hizi niko katika nyumba ya bati na msaada wa TASAF.